Mtazamaji wa Khamsa TV, tunafahamu klabu ya Simba juzi tu walizungumza vitu vingi ambavyo wamedhamiria kuvifanya katika msimu ujao. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa CEO wa klabu hiyo Imani Kajula ulitangaza kwamba una mpango wa kutumia bajeti ya zaidi ya bilioni 20, yani hapa nazungumzia bilioni 23 kwa msimu ujao. Sasa hebu tumsikilize hapa Imani Kajula akizungumzia hili swala la bajeti.
Eneo la kukuza mapato. Kwa mfano, bajeti yetu ya mwaka 2023 2024 ni bilioni 23. Nadhani mlisikia za wenzetu, sitaki kukompea, mtakumbuka. Lakini kwa nini tunaamini kwamba ni muhimu tukuze mapato? Jamani, kuwa timu inaongoza Afrika kunahitaji sana fedha. Kuongoza vilabu vikubwa ni gharama kubwa sana. Kwa mapato ni jambo la muhimu sana. Eneo lingine ni eneo la soka la vijana, na nadhani mmeona tulichokifanya hapo. Tumempeleka mwalimu mzuri sana Matola, tumempeleka Patrick. Ninavyozungumza sasa hivi Patrick yuko Tabora kwenye michezo ya UMISETA kwa ajili ya kuangalia vipaji na wanatembelea mikoani. Kwa by mwezi wa 8 tutakuwa na timu nzuri sana ya under 17. Tuko serious kweli kweli, sababu tunaamini kabisa Simba endelevu ni ile itakayokuwa na timu nzuri ya soka la vijana. Kwa hiyo ni kipaumbele muhimu sana. Lakini eneo jingine ni wanachama na mashabiki wetu, na ndio maana hata leo tuko hapa. Lakini kuna thamani kubwa tunazitengeneza na mtaona tunafanya nini. Lakini kubwa zaidi ni kuimprove performance. Tumewasikia mnataka tuwe washindi. Hii ni structure ambayo tayari tumeshaanza kuifanyia kazi, na nadhani mmeona kuna maeneo ambayo tumeimprove. Kwa mfano kwenye scouting, sasa hivi klabu yenu ina scout kabisa ambaye anafanya kazi za usajili, hazifanywi na watu ambao hawajui scouting. Very important. Lakini ningependa nizungumzie kwamba tumeongoza eneo nyingine moja muhimu ambayo tunaita sports science, nao ni sehemu ya taasisi yetu. Kwa hiyo structure ile ndiyo inayofanya kazi hivi tunavyozungumza. Budget nimezungumzia, lakini pia ningependa kuwapitisha kwenye miradi ambayo iko mbioni kufanyika. Niseme tu klabu yenu tunakadiria kutumia milioni 500 kwa ajili ya malazi za timu zetu tatu. Kwa mfano, timu ya wakubwa inatumia shilingi milioni 20 kugharamia malazi. Maana yake ni nini? Kwa mwaka tunatumia zaidi ya milioni 240. Ukichanganya timu za vijana na wanawake ni milioni 500. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwa mwaka. Solution ni kujenga hostel, na hii kazi tayari michoro ipo, na sisi hatuombi sehemu ya kujenga kwa sababu tunayo.
Huyo ni CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula akifafanua zaidi kuhusiana na mpango wao kuelekea msimu ujao. Kiukweli ukiangalia hili, Simba wamedhamiria kwa kiasi kikubwa, hasa ukizingatia juzi tu hapa Young Africans nao wametangaza bajeti yao kuwa ni zaidi ya bilioni 20, yani bilioni 20.8 kuelekea msimu ujao baada ya msimu uliopita kutumia bilioni 17 na zaidi. Lakini ninaye hapa kwenye laini moja kati ya wanachama wa klabu ya Simba, namzungumzia Ustadhi Hassan Masud maarufu kwa jina la Ustadhi Masud. Amewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa tawi la Simba la mpira pesa lililopo Magomeni Mikumi, Dar es Salaam, kabla ya tawi hilo kugawanyika na kuwa na matawi mengine tofauti tofauti. Lakini kwenye laini hapa Ustadhi Masud, tuambie pengine kuhusiana na hili, umelipokeaje ama umepokeaje kuona timu yako inakuwa na bajeti kubwa kama hii ya bilioni 23 kuelekea msimu ujao?
Hilo swala la bajeti ya klabu nikisema ninaipokea nitakuwa nimevunja katiba ya Simba, kwa sababu bajeti kwa mujibu wa katiba yetu inaletwa mbele ya mkutano mkuu wa wanachama, tunasomewa, tunaijadili, tunaipitisha. Sasa ni bajeti ya kupitia mitandaoni ama kupitia kwenye vyombo vya habari, mimi siiti kama ni bajeti, mimi nikaita ni maoni, alafu watakapotuletea katika mkutano mkuu wa wanachama tutajadili na ndio itakuwa bajeti. Sasa hayo bado ni maoni tu,
Unasema kwa katiba hii ya sasa ama ile ya zamani?
yoyote toka kuumbwa kwa Simba.
Kwa hiyo viongozi wa Simba kusema bilioni 23 wamekosea?
Hatuzungumzii bilioni 23 wala bilioni 200, tunazungumzia bajeti. Unapozungumzia neno bajeti, kwa mujibu wa taasisi kama klabu ya Simba, bajeti inapitishwa katika mkutano mkuu wa wanachama. Ama nyinyi waandishi wa habari, si mnajua bajeti inapitishwa wapi? Kwa uelewa wenu nyinyi, labda nyinyi nao waandishi wa habari, kazi yenu ni kuelimisha umma. Sasa mkituachia na sisi jukumu ambayo hatuna media ya kuelimisha umma, na kwa kama mnatupa mzigo mkubwa. Nafikiri ili swali ungepitia katiba ya Simba hapo, ungeniuliza swali, ingekuwa mimi na wewe tunasaidia kuelimisha umma kwa manufaa ya mpira na maendeleo ya mpira kwa ujumla. Ukizungumzia neno budget na ukasema imepitishwa na viongozi wenu, si kupitia kikao gani huko, si kwenye redio, si kwenye television, si ITV. Maana yake mimi nakwambia bajeti haipitishwi kwenye ITV, bajeti inapitishwa katika mkutano mkuu. Baada ya mkutano mkuu kupitisha, ndio unaweza tukajadili sasa inatosha ama haitoshi.
Lakini bajeti iliyokuwa kwenye mkutano mkuu ilikuwa ni bilioni 13 na hii inakwenda kuwa zaidi. Huoni kama itakuwa sahihi kwa Simba?
Sasa hebu tuongee tukiwa tuna akili timamu, tusiongee kama tuko kwenye klabu cha pombe. Umesema bajeti iliyopitishwa kwenye mkutano mkuu wa Januari ilikuwa bilioni 13 na point. Sawa, ungeniuliza kwanza hiyo tija yake, kwa sababu ni bajeti halali kwa ajili ya matumizi na iko kwa mujibu wa mkataba, kwa mujibu wa katiba kuwa bajeti zinapitishwa katika mkutano mkuu. Sasa wewe unakuja kuniuliza bajeti ambayo imepitishwa si kwenye daladala, si kwenye kikao gani, ambacho si kikao cha wanachama, alafu na wewe unakuwa tayari kunilazimisha mimi nivunje katiba.
Nachokizungumzia mimi ni kwamba kwa viongozi kufanya maradufu zaidi ya ile ambayo ilipita kwenye mkutano mkuu, huoni inakuwa ni nzuri?
Kwa hiyo sasa watuletee tuijadili tuipitishe. Sasa wewe ni kama vile unalazimisha mimi nijadili kitu hewa ambacho sijakiona. Wewe mwenyewe hujakiona, umesikia. Na bajeti sio kusikia, ni kudadavua. Umeelewa? Unapozungumzia bajeti ni kudadavua, sio kusikia wala sio kuona, ni kujadili. Bajeti ni kujadili, sio kuona wala kusikia, sio kusikia. Umeelewa? Ndio maana bajeti inapitishwa kwenye mkutano mkuu, bajeti ya nchi inapitishwa katika bunge. Umeelewa? Sasa sio elimu ushasikia Rais anasema nitatenga trilioni 800 kupitia kauli yake, hapo ikawa mjadala kabla hajapita bungeni.
Sasa wewe unaitizamaje hii bajeti? Huoni kama inatija kwenye klabu? Kwa sababu klabu inakuwa pia.
Sasa mimi naona wao hawajapitisha bajeti, wametoa mapendekezo yao na fikra zao. Hizo ni fikra kuwa tunafikiria kuwa na bajeti ya bilioni 24. Sasa hizo fikra zao nizipongeze, ni fikra chanya, lakini wazilete sasa kwenye mkutano mkuu ili tuweze kujadili na kuona hizo bilioni 24 zimepita wapi, zimepita wapi. Inaweza kuwa bilioni 24 ya mkopo, inaweza kuwa bilioni 24 ya deni. Sasa tunataka tujadili na wapongeza kwa kuja na bilioni 24, na isiwe bilioni 24 tu, hata iwe bilioni 50, lakini mwisho wa siku tu tujadiliane, tuone bilioni 50, bilioni 20, bilioni 40 tumepata katika mkakati upi, katika vyanzo vipi. Alafu ndio maana kuna kitu kinaitwa kupitisha baada ya kujadili bajeti.
Huyo ni Ustadh Hassan Masoud, mwanachama mkongwe wa klabu ya Simba. Amekuwa pia mwenyekiti wa tawi la mpira pesa lililopo Magomeni Mikumi, Dar es Salaam, akizungumza nami kuhusiana na bajeti hiyo ya Simba kuelekea msimu ujao. Mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.